Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hii leo mchezo ambao watu wengi pia walikuwa wanatarajia kwenda kuutazama, mchezo mzuri, mchezo ambao pia una historia kubwa kutokana na timu ambazo zinakutana. Simba dhidi ya TP Mazembe, uwanja wa Mkapa, kombe la Simba Super Cup. Mchezo ambao watu wengi pia tunautazama kwa jicho la tatu kutokana na aina ya wachezaji waliopo kwenye timu zote mbili, lakini pia kikubwa ambacho kinashawishi ni pamoja na usajili wa klabu ya Simba ambao wameufanya ndani ya msimu huu. Sasa kwa upande wa kocha Didier Gomes, kocha mpya huyu ambaye pia klabu ya Simba walimsajili kutokea klabu ya Al Merrikh ya huko Sudan, hii leo amekuja na kikosi tofauti. Baadhi ya wachezaji ambao pia walianza kwenye mchezo uliopita hii leo hawapo, lakini pia wamo ambao walianza na wanaendelea kuwemo. Hebu twende tuangazie kikosi ambacho kinaanza kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe hapo baadaye majira ya saa 11 za jioni. Beno Kakolanya namba 1. Kocha Didier Gomes amekitazama kikosi chake kutokana na aina ya magolikipa waliopo kwa hivyo sasa. Aishi Manula tayari amefika ambapo pia yuko kwa timu ya taifa, lakini pia Ali Salim kijana yuko nje akiwa anasubiri kuona kaka yake Beno Kakolanya nini haswa ambacho anakifanya. Hivyo yeye kwa upande wake atacheza namba 1, lakini pia namba 2 kwenye mchezo wa leo ni David Kameta. Kijana huyu ambaye tayari ameonyesha uwezo tangu kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi mpaka leo. Hivyo David Kameta moja kwa moja atakuwepo namba 2, lakini pia namba 3 ni Gadiel Michael. Tunafahamu kwa upande wa Gadiel Michael ni mzoefu kutokana na ubora wake ambao amekuwa akionyesha kwa siku za hivi karibuni. Tunafahamu kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi aliweza kupewa nafasi na aliweza kucheza vizuri, hivyo hii leo moja kwa moja atacheza namba 3, lakini pia namba 4 ni usajili mpya Peter Muduhwa kutoka huko Zimbabwe, klabu ya Highlanders Park ya huko nchini Zimbabwe walimsajili. Hivyo hii leo kocha Didier Gomes anampa nafasi ya kuweza naye pia kuonyesha kile kitu ambacho anacho Peter Muduhwa. Lakini pia kwenye eneo hilo la ulinzi atakuwepo pia Joash Onyango. Tunafahamu ubora wa Joash Onyango, moja ya mabeki ambao ni maarufu kutokana na umbile lake, jinsi ambavyo watu wengi pia ukimtazama unamuona kama ni mtu mwenye umri wa miaka 37 hivi, lakini yeye umri wake ni miaka 27 pekee, Joash Onyango. Hivyo kwenye eneo la ulinzi linakuwa limekamilika namna hiyo. Lakini pia kwenye eneo la kiungo watacheza viungo wakabaji wawili, atakuwepo Tadeo Lwanga ambaye pia mchezo uliopita dhidi ya Al Hilal aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu, aliweza kuonyesha kiwango bora, hivyo kocha Didier Gomes anaendelea kumwamini. Lakini pia Mzamiru Yassin atakuwepo pembeni yake, yani anacheza kama namba 8. Hivyo kwenye eneo la viungo wakabaji litakuwa limekamilika namna hiyo. Mzamiru Yassin tunafahamu ubora wake, tunafahamu jinsi ambavyo amebadilika kwa hivyo sasa, hivyo atakuwepo kwenye eneo hilo. Lakini pia kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, yani namba 10 atacheza Larbalia. Mchezo uliopita aliweza kufunga goli kiwango safi, kiwango bora aliweza kuonyesha pia hivyo. Kwenye mchezo wa leo moja kwa moja anacheza namba 10, lakini pia winga wa kulia atakuwepo Luis Miquissone. Luis Miquissone tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake.
Ana vitu vingi sana ambavyo huwa anafanya ndani ya klabu. Hivyo kwa upande wa kocha Didier Gomes amempanga kwenye mchezo leo pia aweze kuona ni jinsi gani ambavyo ana uwezo wake anauonyesha kwenye michezo kama hii. Hivyo Luis Miquissone atakuwepo winga wa kulia, lakini pia winga wa kushoto atacheza Bernard Morrison. Bwana Bernard Morrison tunafahamu mchezo uliopita dhidi ya Al Hilal aliweza kupachika magoli mawili dakika chache tu aliweza kuonyesha ubora wake huku akiwakera baadhi ya mashabiki ambao pia kwamba wampendi lakini pia ameonyesha uwezo wa hali ya juu kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal, lakini pia akaweza kuweka mpira kwenye bukta, wengi huku akiwa anaonyesha kwamba wao wanasema kwamba wameniloga namna hii. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji, yani namba 9 anacheza Chris Mugalu. Chris Mugalu tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Mchezo uliopita nafasi alianza Meddie Kagere, amepia kwenye mchezo ule kuweza kufunga, baadaye tukaona anaingia Chris Mugalu, lakini leo Chris Mugalu moja kwa moja anaaminiwa na kocha Didier Gomes da Rosa ili aweze kuonyesha naye ni kitu gani hasa ambacho anacho. Mbele ya TP Mazembe ni moja ya mchezo mgumu. Hebu nirejee kikosi. 1 Beno Kakolanya, 2 David Kameta, 3 Gadiel Michael, nambari 4 Peter Modua, nambari 5 Joash Onyango, nambari 6 Tadeo Lwanga, nambari 7 Lar atakuwepo Bernard Morrison, nambari 8 Mzamiru Yassin, nambari 9 Chris Mugalu, nambari 10 Lal Bwalia, 11 Luis Miquissone. Sasa unaona jinsi ambavyo kikosi kilivyo. Je, kwa upande wako kwa kikosi hiki unadhani Simba atatoboa mbele ya TP Mazembe au mchezo utakuwa ni mgumu? Maana tunafahamu TP Mazembe siku ya juzi alipoteza dhidi ya Al Hilal. Naitwa Chicharito Jayara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.